Raisi Jakaya Kikwete amemteua Anthony Peter Mavunde kuwa mkuu wa wilaya ya Mpwapwa mkoa wa Dodoma kuanzia hii leo. Taarifa iliyotolewa na Ikulu imesema Rais Kikwete amefanya uhamisho wa wakuu wa wilaya 10 kwa nia ya kuongeza ufanisi katika uongozi wa wilaya mbalimbali hapa nchini. Katika mabadiliko hayo, Rais Kikwete amemhamisha Luteni Edward Olelenga kutoka wilaya ya Mkalama mkoani Singida kwenda Kyerwa mkoani Kagera. Luteni Lenga anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Luteni Kanali Benedict Kitenga aliyefariki dunia mwezi Aprili mwaka huu. Wakuu wengine wa wilaya waliohamishwa ni Elizabeth Mkwasa kutoka Dodoma kwenda wilayani Mvomero mkoani Morogoro, Dr. Jasmini Tisike kutoka wilaya ya Mpwapwa kwenda wilaya ya Dodoma, Agnes Hokororo kutoka wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma kwenda wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma na Fadhili Nkuru kutoka wilaya ya Misenyi mkoani Kagera kwenda wilaya ya Mkalama. Wengine waliohamishwa ni Chande Nalicho kutoka wilaya ya Tunduru kwenda wilaya ya Namtumbo, Festo Kiswaga kutoka wilaya ya Mvomero kwenda Misenyi, Dari Rwegasira kutoka wilaya ya Karagwe mkoani Kagera kwenda wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera, Elias Tarimo kutoka wilaya ya Biharamulo kwenda Chunya mkoani Mbeya na Deodatus Kinawiro kutoka wilaya ya Chunya kwenda wilaya ya Karagwe mkoani Kagera. Wizara za Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto na ile ya Kazi na Ajira zimewasilisha hotuba zake za makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2015-2016 bungeni mjini Dodoma, ambapo Waziri wa Kazi na Ajira Gaudensia Kabaka amesema katika kukabiliana na tatizo la ajira kwa vijana nchini, serikali katika mwaka ujao wa fedha inategemea kuzalisha ajira mpya 500,000. Akiwasilisha hotuba hiyo, Waziri Kabaka amesema ajira hizo zitazalishwa kupitia mpango wa kukuza ajira kwa vijana, mpango wa kukuza ujuzi pamoja na uwekezaji katika sekta binafsi, na kuongeza kuwa wanufaikaji wa kwanza watakuwa ni vijana. Tupate taarifa zaidi.
Wizara za Kazi na Ajira na ile ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto zimewasilisha hotuba zao za makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2015-2016. Akiwasilisha hotuba ya Wizara ya Kazi na Ajira, waziri mwenye dhamana ya wizara hiyo Gaudensia Kabaka amesema wizara itasimamia programu ilizojiwekea ikiwemo ya kuwapatia vijana uwezo wa stadi mbalimbali za ujasiriamali na kuwapatia mitaji. Mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Kazi na Ajira, Dr. Maua Daftari amewasilisha maoni ya kamati yake ambapo wameshauri serikali ikamilishe mchakato wa uanzishwaji wa pensheni ya wazee, huku msemaji wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Cecilia Pareso akishauri serikali kuweka mikakati madhubuti ya kuondoa tatizo la ajira kwa vijana.